Hivi vidole. Hiki ni kibali cha mtu, uwezo wa kukaa na watu na watu wakafurahia uwepo wako. Hii ni ndoa. Huu ni uwezo wa kuongoza na kutawala. Huu ni uwezo wa mamlaka, kuamuru vitu vikawa unavyotaka. Na huu ni uwezo wa kutajirika. Mfano, wana CCM sio wajinga. Ukiona nembo yao wamefanyaje? Uchaguzi hata ufanyike wao tu wanashinda. Siri iko hapa. Kwa anayeweza kuwabandua ni mpaka akate hiki kidole, ndipo watabanduka. Na wale wanaofanya hivi, fuatilieni hata mikutano yao, wana wasikilizaji wengi sana, na chama chao wanakiendesha kwa ubabe. Kwa nini? Wana siri wanayoifuata kwenye hivi. Bwana atusaidie. Hii ni siri iko kwenye ulimwengu wa roho. Sio bure, hawafanyaji watu kwa kuigiza. Haya mambo yamejaa vitu. Sasa nirudi kwenye ndoa. Haleluya. Mungu anapomuumba mtu anajua ni sura yake ndiyo, ni mfano wake ndiyo, lakini mfumo wa maisha yake duniani hayawezi mambo yote peke yake. Lazima awe na mwenzake. Tena sio mwanaume kwa mwanaume, ni mwanaume kwa mwanamke. Kwa nini? Mwanamke popote alipo, hata awe rais kama Samia, ni msaidizi tu, ni msaidizi wa kutusaidia wanaume. Hana jeuri juu ya mwanaume, ni mbeba maono wa mwanaume, ni msaidizi, ni mfariji wa mwanaume katika kutimiza majukumu. Ndiyo maana ngoja nikwambie, kuna jambo la kiufahamu. Adamu alipoletewa tunda na Eva alikula, lakini yamkini Eva angeletewa tunda na Adamu, yamkini asingekula. Kwa nini? Wanaume tumepewa uwezo mkubwa, lakini wanawake wamepewa akili nyingi. Ndio maana hata uwezo wa kuongea, wanaume tumepewa maneno machache. Kwa kila saa 24 tunaongea maneno 6,000 tu. Ila mwanamke amepewa maneno 24,000 kwa masaa 24. Kosana naye tu, yaani akianza kuongea utasinzia mpaka utaamka, utasinzia tena na utaamka. Sasa zile hasira zinahama kwako, anaanza na kuambia watoto wako na kuwafokea kule. Ndivyo amepewa. Kwa sababu gani? Pale tunapoishia yeye anatusaidia. Bwana atusaidie. Sasa unapomsikia mtu anasema Mungu ameniambia niachane na mume wangu nikamtumikie, hilo neno ni la kishetani. Ameshahama kwenye kusudi la Mungu, ameshaikataa injili ya Kristo, ameshatoka kwenye mpango wa Mungu, ameshalivua hata kusudi la Mungu, ameamua kwenda kutimiza matakwa ya shetani. Hata kama ana upako wa kunyosha mkono, wingu linashuka, mbingu haimjui. Na ukisikiliza fundisho hilo, na wewe uko barabarani kwenda kufa pamoja na yeye. Hakuna maneno ya Mungu yanayozidi Biblia.
Hayapo. Bwana asifiwe. Naomba tuelewe hapa, kuna mambo yanayotuhusu binadamu ambayo yako kwenye mfumo wa uungu ndani yetu, na kuna mambo yanayotokea kwenye maisha yetu ambayo ni baraka zetu, yanaanzia kwetu. Yaani nielewe hivi, mfumo ni direct from heaven, lakini baraka ni uzao kuanzia hapa kuendelea, ambapo we mwenyewe unaweza ukafanyaje, ukakatisha hizo baraka zikaisha, na una uwezo wa kusema niendeleze, ila mfumo haukatishwi, au unaendelea. Ni kama vile sheria ya nchi, sawa sawa, na utaratibu binafsi wa sekta. Mfano, sheria ya Tanzania inasema kila mtu aanze kutambulika kama ni mtu mzima katika nchi ya Tanzania akiwa na umri wa miaka 10 na ngapi? Hapo anaruhusiwa kujiunga na mashirika hata ya umma. Kama ni vyama vya siasa anaruhusiwa kugombea, uchaguzi afanye, kuajiriwa akaajiriwe, akianzia miaka 10 na ngapi? Lakini sekta binafsi zipo, mfano mpira wa miguu, wana Simba wanasajili vijana wenye umri chini ya miaka 18, wana kikosi chao na wanakipeleka kushindana Afrika Mashariki. Wao wanatambua mchango wa vijana wadogo, lakini sheria inamtambua kijana akiwa na miaka 10 na ngapi? Kwa nini sasa iko hivyo? Huu mfumo wa hawa sekta binafsi una uwezo wa kuwatambua na una uwezo wa kuwaondoa, lakini mfumo wa sheria ya nchi hauwezi kuondoka, hauwezi kutangua, kwa sababu umewekwa ni maalum kwa ajili ya nini? Ya nchi. Na wanasemaga hivi, hakuna aliye juu ya nini, ila wote tuko chini ya nini? Vile vile kimungu, nyota ya kwako ni mfumo wa Mungu na wewe, ni sura ya Mungu. Mwili wako kuwa mzima ni mfumo wa Mungu na wewe. Yaani ukiumia una haki ya kusema Bwana nitibu, kwa sababu unatimiza mapenzi yake na yeye anakutibu. Ila baraka, Bwana Yesu asifiwe sana. Una uwezo wewe kusema sasa hii baraka siitaki, na yenyewe ikafanyaje? Maana yake iko chini ya uwezo wako, ila mfumo uko juu ya uwezo wako. Kwa maana hiyo, ukiona miaka 40 inafika, binti unachumbiwa tu, wanaolewa wengine, wewe uko tu zero, ujue mfumo wa maisha yako ya nafsi ndiyo umeshaharibiwa. Sasa huu mfumo hauumbwi, ulishaumbwa ndani yako tangu ulipoumbwa na Mungu, ila huu mfumo unakombolewa. Tuna nguvu moja inayokombolewa, sio mafuta wala maji, ni kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wa Roho Mtakatifu aliyemfufua Kristo Yesu kutoka kwa wafu. Amen. Kuna mtu ananielewa? Punga mkono kwa Bwana namna hii. Kwa hiyo ndoa ni mfumo. Bwana asifiwe. Mwanzo 2 hiyo tumeendelea mstari wa 18. Mstari wa 19 unasemaje? Hapa inaelezewa uwezo wa mwanaume. Uwezo wa mwanaume.
ni kuwa msimamizi mkuu wa kila kitu kilichoanzishwa na Mungu, hata na yeye mwenyewe. Lakini uwezo wa mwanamke ni kutawala. Kwa nini? Utawala ni akili. Kinachomzidi mwanamke ni mwanaume peke yake, ila vingine anavitawala vilivyosimamiwa na nani? Na mwanaume. Na ndiyo maana anaitwa msaidizi. Wakati mwingine mwanamke akipanda juu ya mwanaume kwenye familia, hiyo ndoa imevamiwa na ibilisi na maisha hayataenda. Watajikuta wanapeana talaka, kila mtu ashike zake. Sasa alivyoita majina haya, Biblia inasemaje? Hakuonekana. Maana yake Adamu alichoka, hapakuwa wa kuendeleza. Wanawake oye, ninyi mna kazi kubwa sana ya kuendeleza maono ya wanaume, ya kutimiliza maono ya mwanaume. Mwanaume akikufungulia biashara, shangilia kwamba sasa maono ya kuendelea kifamilia yamefanyaje? Yamepanuka. Sasa hizo hela utakazozipata usijimilikishe kwamba ni zako, zifanye ziwe zenu. Amen. Hatuko kwenye somo la ndoa na nyumba, ila shida kubwa sana kwenye umiliki wa kifamilia ni hii. Unakuta kuna mali ya baba na kuna mali ya mama. Akaunti benki ya baba mama haijui, akaunti benki ya mama baba haijui. Hiyo familia ina shida na ina matatizo. Bwana asifiwe. Wewe mwanamke ni msaidizi, ni wa kukamilisha maono ya mume. Kwa hiyo na mume, ili usaidiwe, mpe fursa, mpe uhuru, mpende, muonyeshe. Na naomba nikwambie kitu kigumu. Biblia imeendelea hapa kusema, kuna maneno tutaendelea kusoma, ila kuna kipengele nikawahi ambako nisisahau. Mwanaume atamwacha mzazi wake, ataambatana na nani? Na mke wake. Hao si wawili tena, wamekuwa nini? Unajua maana ya mwili mmoja? Maana yake ni hivi, mama, baba sio final say tena wa kwako, ila ni washauri wa kwako, ila final say ya kwako ni huyo uliyeambatana. Maombi makubwa mtegemeze kwanza huyu. Bwana sifiwe sana. Ushahidi unaoeleweka mzuri ni huu. Mama yangu kuja kuja, mfano. Bwana sifiwe. Hivi imetokea hapa nimekufa, hapa Sengerema nimekufa, baba askofu, nimelala huko ndani alafu nimededi. Atakayekupa taarifa nimekufaje ni nani? Ni mama Amieli kule Kigoma, si ni mke? Atakayetoa maelekezo mwili wa Katekela upelekwe wapi ni nani? Hata kuzikwa, atakayeruhusu nizikwe ni nani? Kwa nini asiwe mama? Mama amebaki ni mshauri, lakini dhamana yangu amebaki ni huyu kwa sasa. Sijui unanielewa?
Na mimi vivyo hivyo, huyu akifariki hapa saizi, wale ndugu zake nitawapa taarifa, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, mke wangu ambaye ni ndugu yenu amefariki. Wale watakuja kuhani, mwenye msiba ni mimi, mwenye ruhusa ya azikwe asizikwe ni mimi hapa, kwa kuwa ndiye Simba wa Yuda kwake. Ndiyo maana hata akisema yeye ni Ana Amieli yuko sawa, kwa kuwa baba yake mzee Nditie ni mshauri, mama yake ni mshauri, ila msemaji wake, mwamuzi wake ni mimi, na hii ndiyo familia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa ikiwa hivi, kuambatana maana yake ni kushikamana, nia moja, wazo moja, mpango mmoja, hata akili moja. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mwili mmoja maana yake ni kushibana. Sehemu ya roho yake iko kwangu, sehemu ya roho yangu iko kwake. Nikipata amepata, akipata nimepata. Acha kupanga mambo kwamba nataka nimuwezeshe mke wangu. Unamwezesha kwa mali ya nani? Si vyenu. Sasa mnawezeshanaje? Sio muwezeshane, pangeni pamoja, mfanye pamoja. Ila ukimuona mmoja ni jogoo, mwingine ni katoto, tatizo la uumbaji limeingia humo. Bwana Yesu atusaidie. Na hapo ndipo panakuwa changamoto kwenye ndoa. Wanawake wengi wanasikiliza sikio la tatu, baba zao, mama zao na mashoga yao. Oh, weka kibubu, weka kibubu, wanaume hawatabiriki. Ukianza kuweka kibubu, mwanaume ni dakika mbili mbele anabadilika na yeye. Kwani na yeye ana akili? Bwana asifiwe sana. Muamini mwenzako na yeye atakuamini. Ninakuambia hiki ndicho mimi nakiishi na mke wangu. Waleti yangu mimi huwa nikipata hela namwambia mama, Mungu ametenda muujiza, nimepata milioni 1. Ah baba, hongera sana. Kuna kazi yoyote ya kuifanyia hiyo hela? Mke wangu kuna 1, 2, 3. Aha, lakini mume wangu unaonaje tufanye na hiki na hiki na hiki kwanza? Aha, kumbe kuna wazo hilo. Acha nije kwanza nyumbani. Tukifika tunakaa kikao, hatujagusa hela. Tutafanya hiki, tutafanya hiki, hiki tutafanya baadaye. Sawa sawa, tunaingia kutenda. Hakuna anayenung'unikia mwenzake kwa sababu ni mwili huu. Hapo ndipo yale usiyoweza mwanaume, mke anayabeba. Amen. Mume, mpe nafasi mke wako. Mke, muamini mume wako. Shikamaneni, kwa sababu huo ndio mfumo Mungu aliyouweka ili maisha yako, uungu wako, yani nafsi yako pamoja na mfano wake Mungu, mwili wako ukamilishwe kuyatimiza majukumu ya kimungu hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa vizuri? Ni ngumu kumeza eti, eh? Lakini hata kama ni ngumu, usipoimeza utaendelea kuharibikiwa. Ila ikiwa nyepesi ukaimeza utatoboa. Mungu ndivyo anavyotaka.
Wanawake, acheni zile sera mnazozisikia kwamba haki sawa. Biblia haikosei, haijasema hilo neno, ila imekuambia mtii mume wako kwa sababu yeye ni kichwa, anamwakilisha Kristo, na Kristo ni Bwana wa kanisa. Ukitaka uwe zaidi ya mume wako, unamkosea nani? Huu ni mfumo, sio baraka. Bwana tusaidie. Sasa hapa ukiendelea kusoma sana Biblia, mstari wa 21 inasema, Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja akamfunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanaume atawaacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfumo. Kwa hiyo tunapata kuona wewe kuwa na mwili mzima ni mfumo wa Mungu, maana ni mfano wa nani? Wewe kuwa na nafsi hai, nyota, akili timamu ni mfumo ambao unatimiza mapenzi ya Mungu wapi? Duniani. Tatu, wewe kuwa na ndoa ni mfumo tena wa nani? Unaosaidia ukamilifu wa kazi za Mungu hapa duniani. Hivi vitu vitatu vizingatie. Wangapi ambao hawana ndoa hapa? Inua tu mkono wako. Nataka nikuombee kwa jina la Yesu. Inua tu hivi. Wale ambao hawana ndoa na unahitaji kuwa na ndoa, ni haki yako. Nisikilize nikwambie, mwenye haki anaishi kwa imani. Akisita, roho ya Mungu haina furaha naye. Inua mkono hivi. Inua tu mkono niko. Funika macho ukiwa umeinua mkono. Baba, katika jina la Yesu, ninamleta mtu huyu aliyeinua mkono wake juu, kwa sababu ndoa ni mfumo wa ukamilifu na utimilizo wa majukumu ya kimungu katika maisha ya kibinadamu. Na wewe uliuandaa huu mfumo kuitengeneza baraka ya mwanadamu, kuyakamilisha majukumu ya mwanadamu. Ninatamka kwa jina la Yesu, tangu sasa, Roho Mtakatifu, mletee mume huyo mama, mletee mke huyo baba. Haukumuumba awe hivyo, haukumuumba awe hivyo. Ni mtumishi wako anayekutegemea, tena anakuamini, amejitunza ni muda mrefu. Wakati ulioamriwa wa wewe Bwana kumpatia mwenzi wake ni sasa. Ninatamka mbingu zenye kauli ya mwisho kuliko giza la kuzimu. Bwana, ukalete ndoa kwa mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo. Na ninakemea mawakala wa shetani wanaoharibu maisha, wanaochezea utu wa watu, kwa jina la Yesu ninaifungua milango iliyofungwa kwa utabiri wa kichawi, kwa utabiri wa mizimu, kwa utabiri wa mapepo. Ninauvunja hata kama ni mikataba na maagano ya mashetani, kwa jina la Yesu Warejeshee watu hawa mwaka huu ukawe mwaka wa baraka zao, ukawe mwaka wa kutendewa na kukamilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea muujiza wako. Amen. Imekuwa. Hili ni neno la Bwana. Naam, imekuwa. Bwana asifiwe. Mwanzo 1 mstari wa 27 mpaka wa 29. Hapo sasa tuziguse hizo baraka. Hebu mwambie mwenzake, pokea sasa baraka. Baraka za Bwana. Alivyowabarikia akasemaje? Moja, baraka ya kwanza kabisa ya mwanadamu ni uzao. Watoto, watoto wa kiume na wa kike, kuzaa na kuongezeka. Mungu hajapanga mtu awe tasa. Ukiona kwenye Biblia kwamba mtu alikuwa tasa, hiyo inaitwa alifungwa tumbo, ila sio aliumbwa akiwa nani? Sarai mke wa Ibrahimu, Biblia inasema Mungu alimfunga nini? Hana mama yake Samueli alikuwa amefungwa nini? Elizabeti mama yake Yohana Mbatizaji alifungwa nini? Sio aliumbwa ni tasa. Kwa nini? Kila mtu ana baraka zake za uzao. Kinachosababisha uwe tasa, kinachosababisha ubebe mimba zitoke, kinachosababisha ni kifungo. Sasa hivi naomba nikuondoe shaka. Mungu hamjaribu mtu kwa maovu. Kama Mungu amekujaribu usizae, niletee uthibitisho. Anataka nini? Tena natoa hiyo tamko leo Katekela, na ninaruhusu baba mchungaji, naomba mtu ambaye Mungu amemfunga tumbo atuletee uthibitisho, ili na sisi tumuulize Mungu kusudi lake ni lipi. Bwana asifiwe. Mimi Mungu aliniambia hatoweka roho ya Musa ndani yangu, ataweka roho ya Joshua. Kazi ya Joshua ni kuwafundisha watu vita na kuwarithisha nchi yao. Na mimi ninaamini kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu ametutuma tumtumikie kwa mfumo huu, atasema, hatonyamaza, atasema kwamba nimemfunga huyu tumbo kwa sababu 1, 2, 3. Ila ninachoamini, Mungu hamjaribu mtu kwa maovu. Sasa vifungo vya tumbo sasa hivi, shetani, mizimu, ndoa za majini, maagano ya waganga. Na sasa nataka nikuambie, tulishatoka kule, tulishatoka kule. Ndio maana tunasema tumeokoka, na ikiwa tumeokoka, baraka zetu tunazitaka, sio kesho, ni leo, ni leo, ni leo, kwa jina la Yesu. Ijulikane Mungu aliyeumba mbingu na nchi anakaa ndani yako. Mwaka huu ni mwezi wa ngapi? Mwakani mwezi wa 3, miezi 9 itakuwa imeisha. Ndoa yoyote ambayo ina muda haina watoto, leo leo Mungu analeta watoto kwako. Hata kama naona ugumu hapa, nimeshuhudiwa ugumu hapa, na ziona madhabahu zilizokamata ndoa yako na zinaanza kukuachia hapa. Msiogope, wakamateni hao. Hao wamefungwa wasizae hao. Naona ugumu hapa, naiona kuzimu imeshika watoto wako, imeshika ndoa yako.
Na ninatamka kwa jina la Yesu, leo ni siku ya kufunguliwa tumbo lako kwa jina la Yesu. Hey! Nauona huo ugumu hapa, bado naona ugumu, bado naona huo ugumu, bado naona vikao hivyo vya wachawi vilivyosema hautazaa, hivyo vikao leo vinapigwa, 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 vinapigwa kwa jina la Yesu. Natuma malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana waanze kushughulika na wewe hapa, waanze kushughulika na wewe hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakitabaki kifungo hapa. Leteni wale, yes, vifungo hivyo. Tumewakamata leo. Yesu amewakamata hapa. Hakuna ndoa itakayofungwa bila watoto. Mpango wa Mungu ni uzae. Wanaozuia usizae ni hao, ni hao. Na leo wanaondoka, leo wanakuachia, leo wanakuachia, leo wanakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Nisaidie kupunga mkono kwa Bwana namna hii, sema amen. Malaika wa Bwana wako kazini, malaika wa Bwana wako kazini. Nisikilize, nisikilize. Mungu hakukosea, Mungu hakukosea. Acha kujifariji kwamba Mungu anakujua, Mungu amekupima. Hana kipimo hicho Mungu. Hayakanyagi maneno yake. Lile neno lake ni amina. Neno la Mungu ni kweli. Ukiona hauzai, kuna matamshi ya mizimu. Majini ndio yamesema usizae. Wachawi ndio wamesema usizae. Kuzimu ndio imefunga agano. Wamesuka kombora, wametengeneza midoli, wamefunga kizazi chako, wamesema hatazaa. Lakini kumbuka, wamesema wao, ila sio Jehova, sio Jehova, sio Jehova. Jehova amesema, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke, zaeni mkaongezeke. Ninatamka kwa jina la Yesu, watoto wakarejee, watoto wa kiume, watoto wa kike, ukazae ukaongezeke. Kwa mfumo huu unaanza kuelewa kinachozuia watoto wasizaliwe ni nini? Ni nini? Na kinachozuia usiolewe ni nini? Ni hiyo mizimu tu, ni hayo majini tu. Mengine hata sio ya kwako, umezaliwa kwenye urokole, lakini kwa sababu una maisha ya unyofu, shetani anakudhulumu, anakudhulumu. Nataka niseme maneno haya, si mimi, asema Bwana, asema Bwana, atairudisha ile miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parare, iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na madumadu. Bwana arudishe. Na wakati uliokubalika ni sasa. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 23, Biblia inasema hivi: chakula kingi Kinapatikana kwa ukulima wa maskini, bali viko viharibiwavyo kwa sababu ya dhuluma. Baraka ni maachilio ya Mungu kwa mafanikio ya mwanadamu. Kwa nini sisi tumeteuliwa kuishi duniani? Kutimiza mapenzi ya Mungu hapa. Ni wafanyakazi wa Mungu hapa. Sasa ujira wetu hapa ni baraka. Baraka zenyewe, cha kwanza ni watoto wako. Cha pili, ufanye kazi upate pesa. Ufanye biashara upate faida. Ujenge nyumba ya kwako. Ununue gari ya kwako. Uwe na miradi ya kwako. Ufanye maendeleo ya kwako. Hizo ndizo baraka. Kwa nini leo havipo? Kuna mtu ameshika. Roho Mtakatifu ananiambia kuna ugumu eneo hilo. Watu wengi wameshikwa. Watu wengi wameshikwa. Malango ya mafanikio yameshikwa. Unajikuta max time hausogei. Hausogei. Kwa nini usisogee? Dhuluma. Kuna watu wanafaidika mateso yako. Kuna watu walishapanga ukijenga nyumba kwao ni msiba. Kuna majeshi ya mapepo yalishajua wewe ni nani kesho, yalishajua watoto wako ni nani kesho. Lakini leo tunacho kiburi cha uzima ambacho Yesu amesema kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa azivunje hizo kazi zote za shetani. Na leo haitasalia kazi ya shetani hata moja. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea ufunguliwe, pokea ufunguliwe, pokea ufunguliwe, pokea ufunguliwe kwa jina la Yesu. Ishi na neno hili. Naona kuna mtu mmoja anafunguliwa hapa. Si fungu lako kuwa maskini. Hapana, hapana. Wewe ukiona mtu anavurugwa ujue ndo hao waliokamata nyota yake hao. Wanaondoka hapa. Wanaondoka hapa. Si fungu lako uwe maskini. Si fungu lako. Roho Mtakatifu anaugua. Sijui kuna nini hapa. Sio fungu lako. Sio fungu lako wewe uwe masikini. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu hapa amesoma sana, amesoma sana na ana elimu nzuri sana, amewahi kufanya kazi mahali, ile kazi akategemewa yeye, lakini bila sababu akadhulumiwa, akafukuzwa kazi bila makubaliano yake. Tangu alipofukuzwa kazi mpaka leo anatafuta kazi hapati, anaishi maisha yasiyo ya kwake. Waliofanya hivyo wao wanafaidika na dharau wanamdharau yeye. Nataka niseme maneno haya, asema Bwana Mungu amesikia kilio chako, Mungu amesikia kilio chako, Mungu ameona machozi yako. Leo ni siku ya ukombozi wa haki yako kwa jina la Yesu aliye hai. Yu hai Yesu, yu hai Yesu, Yesu yu hai. Na hao waliokutesa wanaokaa ndani yako hawatakaa tena ndani yako, hawatakaa tena ndani yako. Hicho kiti chako cha ofisini hawatokikalia tena. Bwana amesimama mwenyewe kwa ajili ya hiyo haki yako. Yupo Roho Mtakatifu leo, yupo, yupo. Natamka Mwanangu, nataka nianze kufungua watu wangu, nataka nianze kuponya watu wangu. Simama juu kwa miguu yako.